Kura ni siri sana. Mtu aliyegundua kitu kinaitwa kura alikuwa na akili nyingi. Kabla sijaendelea mbele, naitwa Placidus Mwemezi Ndibalema, ni profesa kijana ambaye nimetokea kata ya Minziro, nafikiri wote tunaifahamu. Kwa hiyo tumekuja kuomba kura zenu siku ya tarehe 4. Hakikisha ukitafuta kwenye karatasi yako, tafuta jina la Placidus Mwemezi Ndibalema, mpe kura ya ndio. Na katika wote sisi tukiwa saba, kama nilivyosema kwamba wote tuko makini, lakini basi wewe na jirani yako, hebu sema Ndibalema anatoboa. Na wanakitobo mmesema Ndibalema anatoboa. Nimesikia wakati naingia hapa niliona makofi yanapigwa wa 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 wa, yanasema Ndibalema anatoboa. Kitobo oye! Na kweli nimekuja kutoboa, nimekuja kutoboa. Na ninatoboaje? Natoboa kwa sababu mtanipa kura zenu tarehe 4, tayari nimeshakuwa mbunge. Naenda kuwasimamia, naenda kuwakilisha vijana, naenda kuwakilisha kina mama, naenda kumwakilisha kila mtu. Naenda kuongeza kasi ya maendeleo. Sio kwamba waliokuwepo wafanye, wamefanya vizuri, lakini na mimi walipoishia naenda kuanzia pale. Tunakimbia, tunakuwa na Kitobo mpya, tunakuwa na Kitobo safi. Tunahitaji Kitobo yenye maji safi. Tunahitaji Kitobo yenye maji mpaka chumbani. Ukiingia chumbani kuna maji, ukiingia jikoni kuna maji, ukiingia sebuleni kuna maji. Maji ni kila kitu. Maji ni kila kitu. Ukitaka kuumba mwanadamu lazima uwe na maji. Ukitaka kutengeneza mtoto lazima uwe na maji. Maji ni uhai. Ukitaka kujenga barabara, madarasa haya lazima uwe na maji. Kwa hiyo nimekuja kutoboa, ila ambacho sijaja kutoboa, sijaja kutoboa mifuko yenu, hapana, ila nihusu. Tunahitaji wana Kitobo wenye pesa mfukoni. Tunahitaji wana Kitobo wenye pesa mfukoni, sio mifuko iliyotoboka. Sasa hizo pesa tunazipataje? Ipo mikakati madhubuti, ziko mbinu za kisasa, ziko mbinu za kisayansi za kuileta Kitobo, za kuileta Misenyi, kuhakikisha wana Kitobo wana pesa, wana mifuko iliyojaa.